Naitwa Uncle B from Kigoma Mwandiga. Niko hapa Bongo5 TV. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenibless mimi kupata nafasi ya kufanya interview Bongo5 TV, kwa sababu kuna watu ambao wako mtaani wana hustle, kuna swala zima la muziki wanafanya harakati the same to me, lakini hawajawahi kupata fursa ya kufanya interview katika hawajawahi kupata fursa ya kufanya interview Bongo5 TV. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo, na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya kufanya interview Bongo5 TV. Aule ngoma yangu inaitwa Sitaki Unitag. Sitaki Unitag ni ngoma ambayo imewazungumzia watu wanaofake maisha. Kuna watu ambao always kila kukicha wana fake maisha. Kuna watu ambao akiamka asubuhi anachukua begi lake, adandia daladala kwenda Masaki, Mbezi, atafuta nyumba nzuri, gari nzuri, apige picha, afu baada ya post Instagram. Hawa watu wana fake maisha. Lakini pia kuna mtu ana pretend as if ukimuona jinsi anavyovimba, anavyotembea, mavazi na nini, unaweza kumchukulia kama has got a lot of money, kumbe hana chochote. Kwa hiyo hawa watu ambao wana fake maisha lazima tukae nao mbali ili wasije wakatuhamasisha na sisi tukapoteza mwelekeo mzuri wa maisha. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana fake maisha unaweza kumwambia sitaki unitag, maana yake unamkataa akae mbali na wewe ili asije kukuharibia mipangilio yako ya maisha. Aule idea niko na washikaji zangu ambao always wana fake maisha. Kwa kila nikikaa na washauri, kila nikikaa nikawashauri, lakini hawataki kubadilika. Kwa nikaona hebu ngoja jaribu kutengeneza mziki ambao unaweza ukawafundisha watu na sio washikaji zangu. Nowadays watu wengi wamekuwa wana fake kupitia mitandao ya kijamii. Ukiangalia watu wengi, kila mmoja anataka kuwa mzuri katika mtandao wa kijamii, kila mmoja anataka kuonekana anatoka katika familia nzuri, lakini pia kila mmoja anataka kuonekana anamiliki gari, anamiliki mali na vitu tofauti tofauti kupitia mtandao wa kijamii. Hakuna mtu ambaye anataka kuishi maisha ya kidhalili katika mtandao wa kijamii. Kwa nikaona ni njia nzuri ya kuwafundisha watu ambao wanatumia mtandao wa kijamii kufake maisha, ili mwisho wa siku wajue kwamba kuna njia nzuri ya kupita ili uweze kutengeneza maisha ambayo ni mazuri ya baadaye. Ole plan zipo kwa sababu ukiangalia hii ni project yangu inaitwa Sitaki Unitag, nimefanya na Mr Blue, Beast Babylon Baisa pamoja na Dulayo. Kwa hiyo ni watu wakubwa ambao wamenifanya na mimi pia nionekane at least nimekuwa kwenye industry ya muziki kwa sababu ni ma legendary wakubwa. Kwa hiyo plan zipo nyingi, ukiachana hii project ambayo nimeifanya sasa hivi na Baisa, kwa hiyo kuna project nyingine ambazo zinakuja sasa ni kuuza na zitanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Blue ilikuwaje mpaka ukakutana naye?
Awale, Blue, I had the dream way back. Nakumbuka when I was secondary school namfikiria Baisa. Pia ukiachana na kuwa na dream ya kufikiria Baisa, Baisa ni one of my best rapper in TZ and out of TZ. Lakini ukiachana hilo, mimi ni shabiki namba moja. Sidhani kama kuna shabiki mkubwa sana wa Baisa kama mimi. Nakumbuka nishawahi kupewa suspension shule because of Mr Blue. Kwa hiyo lakini pia ukiachana na hilo, Blue ni legendary mkubwa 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 sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kufanya ngoma na Mr Blue kwa sababu una upgrade status yako ya muziki, lakini pia inakukuza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Blue ni mtu mkubwa na ana heshima zake na ana mchango mkubwa katika industry ya Bongo Flava.
So ilikuwaje kufukuzwa shule kisa Blue?
Ule nakumbuka when I was secondary school, unajua toka nipo mdogo nakumbuka primary napenda secondary nakuwa namfuatilia Mr Blue. Nakumbuka when I was secondary school nilikuwa napenda sana kujiita Babylon Bees, Babylon Bees, Babylon Bees. Kwa wanafunzi wote wakanzoea Babylon Bees. Kwa kwenye daftari yangu nikaandika Babylon Bees, na katika sehemu tofauti tofauti za shuleni pale nikawa nimeandika Babylon Bees. Kwa hiyo nakumbuka when I was secondary school nilipo zangu darasani, teacher, I mean head teacher aliingia darasani. Wakati huo kashaona katika majengo tofauti tofauti nimeandika Babylon Bees. Akaingia darasani akanauliza huyu Babylon Bees ni nani? Na mimi pia nikajisahau nikaandika kwenye daftari langu la chemistry, if I'm not mistake, nikaandika Babylon Bees. Kwa teacher akawa amenikamata. Kwa baada ya kunikamata akanipa suspension kwa nini naandika Babylon Bees kwenye daftari. Kwa hiyo kila darasa alivyokuwa akienda naulizia Babylon Bees, wanamfahamisha teacher ni mimi. Kwa baada hapo head teacher, I mean second master akanipa suspension. Kwa kuanzia hapo ile Babylon Bees ikakua na nikawa watu wananiita Babylon Bees, vitu kama hivyo, kwa sababu namkubali sana Mr Blue.
Okay.
Yeah.
So baada ya hapo plani zikoje sasa?
Awale plani zipo nyingi, as I told you, tuna plani nyingi. Nafikiri kitu kikubwa ni kupambana na kufanya kazi nzuri ili kufanya mtu anayekusikiliza awe interested na wewe au motivated na wewe ili kuweza kusikiliza kile unachokifanya. Kwa hiyo plani zipo nyingi, kikubwa ni kuhakikisha tunafanya kazi nzuri ambayo itakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Dhamira kubwa ni kuhakikisha Tanzania nzima wanatufahamu na nje ya Tanzania tunaichukua hii Bongo Flava kuifikisha sehemu mbalimbali, I mean Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay.
Yeah.
Wewe kuna project zitakuja baadaye na nini na nini?
Wale na project nyingi ambazo zitakuja. Niko na project ambayo nimefanya pia na star mkubwa Bongo Flava, lakini sitaweza kumtaja, itakuwa ni mapema. Pia ipo project pia nimefanya na star mkubwa. Kwa hiyo kuna project nyingi ambazo zinakuja, kuna collab nyingi ambazo zinakuja ambazo zitanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lipi la mwisho kwa mashabiki wako wa muziki?
Wale jambo la mwisho kwa mashabiki wangu wote, mimi naitwa Uncle B kama nilivyotangulia kuzungumza. Wale, kitu cha kwanza, I mean, kitu cha kwanza nachoombeni ni support. Support kwa namna moja ama nyingine, na ukitaka kunipata unaweza kuingia Instagram ukaandika Uncle BTZ, I mean ANCO, lakini pia Facebook unatumia Uncle BTZ. Lakini pia kwa mtu ambaye atakuwa anahitaji kupakua nyimbo na kuisikiliza, unaweza kwenda mkito.com ukaandika Uncle B Sitaki Unitag, utaiona track pale Uncle B featuring Mr Blue iko pale mkito.com. Ingia Mkito, angalia, download ngoma, unaweza ukaisikiza vizuri pia kwa motivate na ukanisupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia I'm looking for management, bado natafuta management. Kwa mtu ambaye atakuwa interested na hiki nilichokifanya, akaisikiliza ngoma akakubali na project nyingi, unaweza ukanicheck kupitia namba zangu 06 59 49 41 89, 06 59 49 41 89.